Kiti ya naibu wa rais ni ya Profesa Kithure Kindiki, and nobody can tunya us. Nyinyi ambao mnasema ODM, mkome Profesa Kithure Kindiki. Tumesema mtukome, muwache kutukera na maneno ya kusema mkiamuka asubuhi kiti ya naibu ya rais, mchana kiti ya naibu wa rais, jioni kiti ya naibu wa rais. Na kama ni maneno ya ODM, tunaweza kuingia hiyo ODM na tukue members of ODM. Tunaweza ingia. Kwani kuingia chama ni kusema nini? Kiti ya naibu wa rais haiko wazi, imekaliwa sawa sawa na muungwana ambaye amesoma sawa sawa, anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Wewe Junet utukome, wewe Simba Arati utukome, wewe Oparanya utukome, na wewe Mungu, wewe sijui anaitwa nani, utukome. Wacha hii maneno ya kukoroga Profesa Kithure Kindiki, si ndio? Wale ambao wako na fitina, wale ambao wanaleta fitina ya Profesa Kithure Kindiki, nataka niwaambie nikiwa kona hii ya Njoro ya kwamba kiti ya naibu wa rais ni ya Profesa Kithure Kindiki, and nobody can tunya us. Kiti ya naibu wa rais ni ya Profesa Kithure Kindiki, na hakuna mtu anaweza tunyang'anya hiyo kiti. Kwa hivyo wale ambao wanamezea mate, tunawaambia wakitaka kuchukua kiti ya Prime Cabinet Secretary, chukua. Mkitaka kuchukua kiti ya Speaker wa National Assembly, chukua. Mkitaka kuchukua kiti ya Speaker wa Senate, chukua. Mkitaka kuchukua kiti ya Leader of Majority, chukua. Mkitaka kuchukua ile mnataka, chukua. Lakini kiti ya Rais wa Jamhuri wa Kenya ni ya Mheshimiwa William Ruto. Kiti ya naibu rais wa Kenya ni ya Profesa Kithure Kindiki. Na hatutaki muendelee kutukera na hiyo maneno. Tumesema mkome, tumesema mtukome, muwache kutukera na maneno ya kusema mkiamuka asubuhi kiti ya naibu ya rais, mchana kiti ya naibu wa rais, jioni kiti ya naibu wa rais. Kiti ya naibu wa rais haiko wazi, imekaliwa sawa sawa na muungwana ambaye amesoma sawa sawa, anaitwa Profesa Kithure Kindiki, ambaye amesaidia rais wa Jamhuri ya Kenya kudhibiti serikali ya Kenya vizuri, amesaidia rais wa Kenya kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya sawa sawa, ambaye ni muungwana, ambaye ako na maono ya hii taifa letu la Kenya, ambaye alisaidia Uhuru Kenyatta na William Ruto kuwatoa huko Hague akiwa wakili mkuu pale Hague, ambaye amekuwa seneta miaka 10, ambaye amekuwa deputy speaker wa Senate miaka 5, na ambaye amekuwa leader of majority pale bungeni ya Senate miaka 5. A man with full experience, wealth of experience, ambaye anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Kwa hivyo nyinyi ambao mnasema ODM, mkome Profesa Kithure Kindiki. Na kama ni maneno ya ODM, tunaweza kuingia hiyo ODM na tukue members of ODM. Tunaweza ingia. Kwani kuingia chama ni kusema nini? Kwa hivyo mtukome, wewe Junet utukome, wewe Simba Arati utukome, wewe Oparanya utukome, na wewe Mungu, wewe sijui anaitwa nani, utukome. Wacha hii maneno ya kukoroga Profesa Kithure Kindiki. Si ndio hiyo jamani? Kindiki aendelee asiendelee? William Ruto aendelee asiendelee? William Ruto aendelee asiendelee? Watu wa fitina wakae nyumbani wasikae? Watu ya fitina wakae nyumbani wasikae? Pastors wale wako hapa, kuna bishop rafiki yangu, kuna director of education ambaye yuko, kuna aspirant wengi ambao wako, najua wataongea baadaye, na wananchi wote, familia ambao iko na mpango ya siku hii, na wananchi wote, chamgei, chamgei, omne tugul, omne tugul. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hiyo ya Bwana Yesu inasemangwa onisirotu Yesu. Inasemangwa hivyo?
Inasemwaje? Irosinot Yesu. Nimepata ama bado? Inosirot Yesu. Ehe, nitaendelea kutembea mpaka wakati nitaipata sawasawa. Mimi nataka tukuwe marafiki na jamii ya Wakalenjin na jamii ya kona hii, ili niweze kupata hii maneno, hata nyimbo tuweze kuwa tunaimba. Niseme niko na shukrani mingi kwa kuweza kufika, na nimefika hapa vile vile na salamu mingi ya kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto. Wapi wale wanapokea salamu ya Mheshimiwa William Ruto jameni? Vile vile nimefika na salamu mingi ya Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa taifa letu la Kenya. Munapokea salamu ya profesa? Asante sana. Mimi niko na furaha kufika, sio mara yangu ya kwanza kufika hapa Njoro. Nimetembea tembea kona tofauti, lakini leo ndio niko na nafasi ya kufika hapa Mauche ili tuweze kuhakikisha kwamba huyu msichana ameweza kufika pale Australia ili aendelee na masomo yake. Masomo jameni ni baraka. Masomo ni muhimu sana katika taifa letu la Kenya. Na ndio maana serikali yetu ya Kenya imeweka pesa mingi, 784 billion Kenya shilling, ya masomo ya msingi, masomo ya sekondari, masomo ya TVET and colleges, na vile vile masomo ya chuo kikuu ama vyuo vikuu katika taifa letu la Kenya. It is the highest budget for the nation. Education has the highest budget than any other sector. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha serikali ya Kenya na kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto anaweka mkazo kwa maneno ya masomo. Tutie bidii wale ambao tuko katika mashule na muwe na uhakika ya kwamba serikali ya Kenya iko number one kushikilia maneno ya masomo. Vile vile serikali ya Kenya imehakikisha kwamba imeajiri walimu zaidi ya 100,000. 100,000 teachers have been employed. Na hii mwezi hii ya 7, ya 8 tunaajiri kama serikali, Mheshimiwa Rais anaajiri walimu wengine 20,000 ili kushikilia masomo ya taifa letu la Kenya. Mimi najua kuna mambo mingi ambayo inafanywa na serikali ya Kenya. Mimi nikiangalia namna hii naona soko kubwa pale. Ile soko haikuwa pale 2022. Ile soko haikuwa pale 2022. It is almost, nikiangalia namna hii, 90% complete, 10% iishe, alafu tufungue ili wale ambao wanafanya biashara waendelee kufanya biashara mahali safi, mahali hakuna vumbi, mahali hakuna jua, mahali haunyeshewi. Hiyo yote ni bidii na kujituma kwa rais wetu, kiongozi wetu wa taifa. Ukiangalia ile, unaona mafikra, unaona juhudi, unaona bidii, unaona kuwajibika kwa rais wetu wa taifa. Vile vile najua hii barabara ambayo tumetumia kwa sasa, contractor amepatikana, na hii mwezi ambayo inayokuja ya 8, ya 9, ya 10, huyo contractor atakuwa site ili hii barabara yenu iwekwe lami. Hiyo ni kazi ya mheshimiwa wenu, Mheshimiwa Charity, pamoja na rais kiongozi wetu wa taifa. Vile vile najua maneno ya mashamba ambayo imewasumbua sana hapa Mauche, ile restriction ambayo ilikuwa imewekwa, ile caveat ilikuwa imewekwa, imetolewa, na huyu mbunge wenu amekaa chini na serikali, akasaidiwa na rais, ili mambo ya mashamba yenu ya hapa ilainike na ikuwe sawa sawa. Ni mambo mengi ambao rais na serikali yake anaendelea kufanya, mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya stima, maneno ya affordable housing program, ili watoto wetu vijana waweze kupata ajira, na vile vile mpango ya kazi majuu. Mimi naomba vijana jameni, wale ambao wamehitimu, mjue ya kwamba serikali ya Kenya kufuatia Ministry of Labour and State Department for Diaspora inapanga mipango ya vile vijana wanapata kazi huko nje. Juzi tu serikali yetu ya Kenya iliandika ile mkataba na serikali Ya Italy kuhakikisha kwamba vijana watakuwa wanapata ajira kule Italy, wengine kule Ujerumani, wengine kule Austria. Jameni, tuhakikishe kwamba we are taking full advantage of that program ambao rais ameweka, na kwa sasa more than 400 young people, 400,000 young people from the Republic of Kenya wako katika ma nchi tofauti wakifanya kazi pale, na ndio maana foreign direct investment ya Kenya imeenda juu and diaspora remittances, ile ambayo pesa inakuja huku Kenya imeenda juu maradufu. Kwa hivyo jameni, tuhakikishe kwamba we are taking advantage of the government programs.